Baba, Situma amenipiga swipu baba, nikaanguka nikasirai. Hata kama sio rafiki yangu baba, saa hii ningekuwa mochari.
Ni kweli Baba Nasimiyu, Situma amempiga tu vizuri.
Amekupiga juu ya nini sasa?
Baba, hadi hatulipingi mateni ya wenyewe, hatu ulienda kwa hoteli ukachikopa ugali na kuku kulipa pesa ya wenyewe baba.
Sasa akikupiga wewe sasa unabadilika unakuwa pesa.
Mimi sijui baba, hiyo mambo yako na Situma.
Huyu mtoto anaitwa ati nani? Ati stu?
Situma baba.
Huyo mtoto nikimpata. Aki walai, aki walai. Anapiga mtoto wangu. Asante sana. Asante sana msichana wangu.
Sawa Baba Nasimiyu.
Asante sana. Hiyo blanketi kubwa, unasikia?
Ndio baba.
Nitakutafutia dawa. Kwani hao watu wanapata mtoto yangu anamchapa juu ya madeni. Maanisha nini? Wananichapia mtoto wangu juu ya deni. Deni mimi mwenyewe nitalipa, sio mtoto atalipa. Ah, hii ni mbaya hii.
Habari yako?
Salama bwana rafiki zangu, karibu bwana. Karibu. Karibu bwana. Karibu.
Habari yake?
Niambie.
Kwani wewe kazi yako ni kukula vitu za wenyewe alafu utembei kule mtaani mtaani, yani unajificha tu huku kwako.
Ah, ni pesa ndio sijapata bwana.
Hapana bana.
Juzi ulikuja kupatia kuku na ugali na hujanipatia pesa, kwa nini?
Unakuja kwangu unakula kuku.
Sasa
Ah, nyamaza, unakula kuku, unakula ugali. Pesa hujanipea.
aya, sikia niwaambie. Unajua ilikuwa huko.
Tusikie nini? Tusikie nini?
Ilikuwa huko. Sasa mnakuja kwangu, mnakuja tena na mapressure simu, muningojee huko nikuje niwaletee pesa bwana.
Mzee, hakuna, hii ni mambo ya biashara mzee. Hii ni mambo ya biashara. Hiyo muda imekuwa enough.
Ah, sasa nani mwenye hana deni? Nani mwenye hana deni kwa hii dunia?
Hiyo kuku, hiyo kuku tulitafuta pesa.
Hapana, ngoja.
So hadi ni deni ni kulipa.
Acha kuniharasi, hapa ni kwangu, sawa?
Ni kulipa.
Ni kwako lakini pesa ni yangu.
Kuja polepole. Ah ah, hapa ni kwangu.
Ni kwako lakini pesa ni yangu.
Mkuja na utaratibu bwana.
Hiyo ni kitu unafaa ujue.
Ah.
Ah.
Wewe wacha, wacha. Wacha. Mnaniumiza bwana. Wai! Wai! Mnaniumiza.
Mnanichezea nini? We! Nini? We! Msiwahi rudi hapa tena hapa kwetu. Unafikiria mimi ni mjinga mimi na cheka nyinyi? Eh? Kwani hao wajinga wanaweza kupika babangu? Na wanajua mimi ni. Ona hao macho yao hii makubwa makubwa hii kama masamaki. Ati babangu alikula ugali na nini? Nyinyi wajinga kabisa. Eh? Si mnaona hii hasara yenye mmetuletea hii? Eh? We, msinichezee hapa nyinyi. Eh? Mnanichezea? Baba. Baba.
Wameniumiza watu.
Baba. Baba. Wamekuumiza tu vibaya baba.
Vibaya vibaya sana. Wananipiga watu.
Huyu Situma sasa ndiye amefanya hii mambo sasa. Situma tu ndiye alinipika mimi swipu tena anafanya anakuja kupika babangu hapa hiyo. Watu majambazi hawa.
Peleke kwa nyumba mwanangu.
Hmm? Ai, babangu ni mgonjwa. Ai, baba. Baba.
Shingo imevunjika hii shingo.
Ah, baba, sema shingo imevunjika.
Shingo imevunjika.
Angalia venye naweza kupeleka hospitali baba. Ai, huyu babangu wake huyu baba. Baba, baba. Baba, jikaza kweli kama utakufia kwa barabara sitaenda wapi baba? Baba, jikaza usikufia kwa njia kweli, afadhali kufia kwa mochari baba. Aki baba, usikufia kwa barabara, ukufia kwa mochari baba. Baba. Baba, jikaza.
Tuende kufia mochari baba, kweli usikufia kwa mkono yangu baba ukipenda.
Nasimiyu, unapeleka wapi baba yako, Nasimiyu?
Mimi napeleka babangu hospitali. Unajua watu wamemwingilia huyu babangu, ati huwa anakula nini manini za wenyewe, kuku za wenyewe kwa hoteli, ajikopa na achalipa madeni.
Nasimiyu, hospitali gani ndio unapeleka baba yako?
Mimi sijui, mimi naenda tu huko mbele tu, mimi nitampeleka tu penye naona. Unajua babangu atakufia kwa mkono wangu na sitaki akufia kwa mkono wangu, makuku iko ndani ya tumbo yake na ugali. Wewe toka mimi.